Sala mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena tunapatana hewani kwenye kitengo cha Bunge la Wenyeji, na ni fahari kwamba umechagua runinga ya Look Up ili tuweze kukufahamisha yale ambayo ungependa kuyahisi ama kuyajua kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kuchipuka hapa nchini Kenya. Hivi majuzi Rais William Ruto ambaye amesema kwamba kuondolewa kwa ada ya kitambulisho basi itaweza kurahisisha masuala ambayo yanachipuka hapa kwenye serikali, na pia itaweza kuwavutia wengi ama kuchangia wengi kuweza kujitokeza kupiga kura kadi tunapoelekea moja kwa moja kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Mambo mengi yakachipuka, mambo mengi yakazuka kwamba wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia swala la kitambulisho, wengi walisema kwamba ilikuwa bure. Hali kadhalika serikali ikaweza kupitisha msemo kwamba sasa kitambulisho iweze kuwa na faini, ama ukipoteza ama ukiwa na tatizo na kitambulisho basi kuna ada ya 1,000. Na vile vile mambo kama haya yakiendelea kuibua hisia. Hivi sasa tunapozungumza kwamba Rais William Ruto ametoa kwamba tuweze kuwa na kitambulisho ama kuchukua kitambulisho ni sare ama ni bure. Mambo kama haya yakiendelea kuchipuka, je, unahisi kwamba kitambulisho kimepata nguvu zaidi ama kitambulisho kimepoteza nguvu zake zaidi? Je, unahisi kwamba wenyeji wapo tayari kujituma japokuwa kitambulisho ni bure sasa? Hali kadhalika watakapoingia kwenye debe za uchaguzi wa mwaka 2027, unahisi kwamba wenyeji wapo tayari kupiga kura? Hali kadhalika mpenzi mtazamaji, tukiendelea na mazungumzo haya, unahisi kwamba yale yote ambayo yamekuwa yakisemwa, wenyeji watakuwa kipaumbele kuweza kupiga kura, na hali kadhalika watakapotafuta nafasi zao za kumchagua kiongozi, je, kiongozi huyu atakuwa imara kuwahudumia wananchi? Ungana nasi kwenye mazungumzo haya siku ya leo kwenye vitengo vyote vya runinga ya Look Up, hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube na tovuti yetu www.lookuptv.co.ke. Sipo peke yangu, nipo na wenzangu ambao watatusaidia kuchanganua hali kadhalika hali halisi ya nafasi ya kitambulisho hapa nchini Kenya. Walipo ama wanapoondoa ada ya kitambulisho, ukipoteza tu hivi basi nafasi yako kuweza kupiga kura. Unahisi kwamba kura yako itamata itakapofika uchaguzi wa 2027? Jina langu ni Moses Okech, ungana nasi hadi tamati. Hii ni Bunge la Wenyeji. Tuanze kazi. Hebu jitambulishe, alafu tuambie nafasi ya kitambulisho hivi sasa ipo wapi?
Asante ndugu Moses. Kwa jina ni Jason Rioba, an official member of NGA, New Generation Aspirants.
Alright.
Hii ni movement ya vijana yenye tumeform, itatusaidia along 2027.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nafasi ya kitambulisho wewe kwa mpigo wako ipo wapi?
Najua hii ni mchezo wa town because initially it was free. So we are dealing with politicians and we understand the game. So they are just trying to play their own game to innocent citizens. Eh? Because why should we charge Kenyan citizen to have their identity?
Indeed.
And according to the constitution, I don't see any charges. Because hii kitu imesababisha vijana wengi wamekosa kuchukua kura. Wengi hawana ID venye tunaongea hivyo.
Okay.
So many youths hawana ID. Because tunakutananga nao hapo town, unauliza mtu uko na ID. Nasema, why should I go and pay 1000 to get an ID? What for? Na hata job hakuna.
Kwa sababu gani?
So mtu anaopt kuchukua hiyo 1000 anafanyia shughuli zingine, achukue ID. So and I want to tell young men and women in this country, it is my wish and wish of so many youths in this country that actually you have ID. After getting your ID, the next step, you register as a voter, because our power lies in the voting card. My friend, if you don't vote, our voice will be silenced. I believe in one thing: one vote, one voice, one destiny.
Jason, kuna mtu atauliza kwamba unasema kuhusiana na voice being silenced. Na japokuwa unazungumzia haya, wengi walijitokeza uchaguzi wa mwaka 2022, sivyo? Wakajitokeza kuweza kupiga kura. Na sasa hivi wanaanza kulalamika kwamba sauti zao zimezimwa na hao watu ambao waliweza kuwachagua. Unaweza kwamba tunaendelea na safari hiyo hiyo ya kauli kuzimwa?
No, we need to change, eh? Because we voted for the wrong people who don't understand our interest. People are after their, yani watu ambao wanajifikiria, hawana haja na wananchi.
So now how sure are we that things will change coming 2027?
Because actually they are running this country out of PR, out of slogans. Eh? So, to my own understanding, we should not suspend our brain come 2027 during voting. Unaenda Mtu asikuje, usipigie mtu kura kwa sababu mnaongea the same lugha, the same language, ama mnatoka region moja, ama ni mtu wako, unaona?
Okay.
So you should vote someone based on ideologies, kama akona vision, akona good policy za kuendesha hii nchi na kubadilisha, alete mtazamo mpya.
Did. All right. Okay. Jason, si mara ya kwanza tumeona kwamba kuna wengi wa viongozi wamejitokeza na ideas nyingi sana na vision, ikiwemo, hebu tumzungumzie Rais William Ruto alivyokuja kwenye debe akazungumza na wenyeji wakamakinikia sauti yake sana. Na kadhalika sasa hivi tunapozungumza wenyeji wameanza kuteta na wanasema kwamba hey, safari hii ambayo tunaelekea ni kunoma sana. Mwanaharakati Abuba, asante sana, nimekwisha kutaja lakini jitambulishe tena, alafu utueleze wewe unahisi nafasi ya kitambulisho ipo wapi hasa hapa nchini Kenya?
Asante sana. Mwanaharakati J Habuba ni activist, reformist and pan-Africanist. Ya nafasi ya kitambulisho katika taifa letu, kwangu mimi nasema kwamba the president must stabilize this country kwanza. Although according to the constitution article 12 ni right ya kila citizen kuwa na ID.
Okay.
Unaona? Alafu inapaswa kuwa free, haipaswi kuwa inawekewa ada ama malipo fulani kwamba uchukue utoe pesa ndio upate. Unaona? Kwa sababu we are not doing barter trade.
Kweli.
And then sometime hata akiweka free, kuna zile sehemu pia bado hawataweza kuchukua. Hawezi ambia watu kwamba chukua ID wakati wenye kuna watu wanalala njaa, kuna watu wana vita. Like for example where I come from, Gwitembe, people are dying, especially hakuna wanaume huko. They are dying daily kuna vita zenye zimekuwa disaster huko. Now, ukitoa hiyo ada hauja stabilize amani ya sehemu area nyingi ambazo zinakuwa affected hii Kenya. Hao watu wanaopigana daily wataenda kuchukua ID wapi? Hata kama umeweka free. First, you must stabilize this country. Different places of this country wawe na amani. Wakisha kuwa na amani, basi hata akitoa aweke kwamba ID ni free, watu wataenda wachukue. But without that, hiyo ni wimbo ambao tutaimba kila siku na hakuna jambo ambalo litafanyika.
Tumekuwa tukiimba wimbo huo kwa muda sasa.
Yeah.
Umesema kwamba hauelewi ni jinsi gani tunaweza weka ada japokuwa kuna wenyeji wengi ambao wanaumia sasa.
Yeah, daily.
Ni kwa sababu gani ilifika wakati ambapo serikali ikasema kwamba tuweke ada? Ni kwa sababu gani?
Wajua serikali, kila mtu mwenye ako pale ako na personal interest. Personal interest zake. Kwa hivyo wanajua jinsi ambavyo wanacheza wao wenyewe kwamba acha tukafanye hivi, lakini kipindi kikifika tunafikia uchaguzi, basi we will brainwash them kwamba sasa tumeondoa ada ya kuchukua kipande ama ID, ni kipo huru, njoo sasa ukachukue, ni free.
Alright.
Ili wale ambao waelewi ule mchezo unachezwa na serikali watakimbia pale. Unaona?
Alright.
Kwa hivyo ni jukumu langu na wewe tuelewe kwamba serikali ni nini inachokifanya. Ukishaelewa basi.
Alright. Jason amezungumzia kuhusu jukumu na vilevile pia tunaangalia jukumu la serikali kuweza kuhakikisha kwamba wenyeji wanapata ahueni, wanasaidika, na kila kitu inaenda sawa kulingana na jinsi katiba inavyosema, jinsi uongozi unavyosema. Kufikia sasa ninaona bado ni ahueni ama ni heri kwamba rais alizungumzia kuhusu kitambulisho kiwe cha bure na cha msingi, kwa sababu ndiposa tuweze kupata wengi wa wapiga kura in the coming 2027 elections. Kwa hivyo inapatia nguvu zaidi wenyeji kuweza kujitokeza kwenye debe kupiga kura. Tukizungumzia swala hilo, unahisi kwamba kitambulisho kinaendelea kupata nguvu zaidi ama wakati ambapo tunazungumzia kwamba baada ya 2027 tunarudi pale pale kwa kuzungumzia kwamba lazima kuwe na ada ya mtu ambaye hana kitambulisho? Kwa hivyo hii nafasi ya kitambulisho vile vile inapata nguvu ama inaendelea kuwa mchezo wa pata potea?
We started well we as Gen Z, and actually we are losing it. And we will be beaten at our own game. Now this is the time to act. This is now we must mobilize ourselves. If actually we can translate the energy that we had back in during demonstrations, eh?
All right.
So nakumbuka venye tulikuwa tunafanya mobilization.
Did?
If we can do that mobilization na watu wa register as voters, I'm telling my friend, 2027, we will sweep those guys at all cost. Now, you know those guys, they're just playing their own politics. I've said it time and again. Hii ni mchezo wa town. Because there's no, I don't see any reason yenye unaweka fees, alafu inafika to some point unatoa, so you need a credit. Those are premature credit. And hiyo I don't see whether people they should prize him for eti ametoa hiyo fees. What for?
So, kwa sababu tuweze kupata wengi wapiga kura, jinsi ulivyokuwa unasema hapo awali kwamba lazima tuweze lazima tuende tupige kura. Kwa hivyo wengi wa wapiga kura watajitokeza.
So unajua say most of the youths hawana kitambulisho, hawaja register as voters. Unajua wengi ndio wako kwa mtandao. So the only thing yenye inaweza tusaidia sahi, we want to mobilize youths. This is the only opportunity. My friend, if you don't register as a voter, forget about making noise on social medias. Because our powers lies in the voting card. Kama huwezi piga kura, my friend, your voice actually is silenced. Hakuna kitu unaweza fanya.
Kuna mtu atauliza mbona tupige kura sasa, japokuwa sauti zimekuwa zikizimwa kila wakati.
Unajua kuna wale vijana ambao wanasema
Mbona tupige kura sasa?
lakini sasa kuna wale vijana ambao wanasema siasa hainihusu, mbona nipige kura? You have seen it before in 2022, uliona wengi hawakupiga kura juu anasema mbona nipige kura. The reason why we keep on cycling the same same people, watu wenye wamekuwa kwa system since 1980s. I want to tell you, those are the big circles yenye unaona sahi. The top guys, eh? Ni watu wameshinda kwa uongozi since 1980s, 70s, wameserve kama ministers. We keep on cycling those guys. Let me ask you something. Those people, if they manage, if actually they didn't hawaku manage to change this country for more than 10 years, hata waserve more than 50 years, still hii country ita remain the same.
Hizo time.
So we only need one person, ama just one day to fix this country. Someone who understands the need of a common mwananchi, mwenye he doesn't think about the system, about himself, about keeping the circles of politicians. Eh?
Kuna wao ambao watafikiria vivyo?
No, there are some people lakini hatuwezi wapea that opportunity. You understand the politics, eh? You understand because I know there are some candidate mwenye atakuja. Sahii mtu akikuja who has mwenye ako na good intentions, kama hajakupea 50 bob ama 100, huwezi mpigia kura.
Indeed.
You know, people now they choose to listen to lies but si ukweli. And I believe if you actually want to stand for the truth, you will always stand alone. So that's why people who come for the truth, wenye wanakuja watuambie ukweli tuwachague, we don't vote for those guys. Tunawadismiss. Then we go for fake people. Na wanakuja kutukandamiza. Na sisi kama vijana tunawaambia this time round, hatuwaelewi, hatuwasikii, wametukandamiza imetosha. So now it is our time to liberate this country from reckless politicians who have no intention, who have no goodwill to common mwananchi. We should think about the future and the incoming generation. Because it is our time now to change, to liberate this country. If we mess with this time, the incoming generation, it will still blame us tukiwa at our old age. Now we are in our prime. Eh? We can do anything. These are risky stage.
Alright. Tangia uanze kupiga kura, kabla sijakuja kwa Buba, umepiga kura mara ngapi na ile nafasi ambayo uliweza kupata nafasi ya kupiga kura ilivutia nini hasa katika maisha yako na wale viongozi ambao wewe pengine uliwapigia kura? Ilivutia hisia zipi hasa?
My first time to vote, it was in 2022. When I was in third year, I was a voter and an aspirant, vying for MCA seat, Timau West Ward. Then I voted for, kuna wenye nilipigia 2022, nikawapigia wakawin.
2022? 2017 ulikuwa wapi?
2017 I was very young, nilikuwa form 3. So but nilikuwa nafuatilia siasa nikiwa shule. Na sikuwa najua hii mambo ya siasa sana. Nilikuwa naona watu wanakuja na make promises, eh. Unasema sasa huyu msee yenyewe akiingia. Alafu tulikuwa tunasoma tamthilia hizi kina Kigogo, Tumbo Lisiloshiba. Now the reality. So after nimetoka kwa system ndio nimekuja nimepata na reality. So those guys they are just the same, eh? They are playing their own game.
Noma sana, noma sana.
Wase nilipigia kura, they are not performing, eh? And actually I cannot wake up 2027 niende nichague the same same people. Now, if you want to vote for someone, first I will consider ideology, policy yenye anaenda kumake, manifesto yake na venye anafikiria as a person, eh? Not as a politician. Yeah.
Alright. Habuba, kila wakati jinsi Johnson anavyosema kwamba sauti zetu zimekuwa zikizimwa na the only way we can change the system, the only way we can change bad governance is through this voting. Kwa hivyo swali ambalo linaibuka sasa ya kwamba sio mara ya kwanza 2027 haitakuwa mara ya kwanza tunapiga kura. 2027 haitakuwa mara ya kwanza kila mwenyeji anahitajika kujitosa ulingoni kumpigia kiongozi kura. Na hivyo basi kila mmoja ana imani kwamba 2027 mambo yataweza kufanya nini? Kubadilika. Hivi sasa tukilizungumzia, unahisi kwamba hii kura ya 2027 je, itabadilisha taifa jinsi kila mmoja anavyosema?
Kwangu nina matumaini sana, sababu sasa hivi vijana wengi wamejitokeza, kwa sababu tukiona jinsi walivyojitokeza mwaka uliopita kwa ajili ya kuleta ukombozi, tujitokeze mwaka huu ambao unakuja 2027, tushike kura.
Aha.
Tukisha shika kura, ID tuko nayo, twende wote kwa sauti moja, tupige kwamba regime yenye iko tunaiondoa, tuchague wale viongozi ambao tunahitaji kwamba watufanyie kazi. Lakini siri ni moja, tumekuwa tukichagua wale viongozi tunaamini kwamba watatufanyia, the old ones.
Aha. Okay.
Sasa hivi we don't need them, tunahitaji uongozi ambao ni wa vijana. Vijana wakuje, na vijana wako na potential hii Kenya. Kila kijana akishika ID na awe na kura, tuna haki ya kusimama kwamba sisi vijana tunachagua yule mtu ambaye tunataka, na pia tuhakikishe kwamba vijana wengi waingie katika viti. Tukiwa na numbers MCAs wengi, kama ni wabunge, tutakuwa na mamlaka ya kufanya kile ambacho tunataka, kubadilisha yale yalikuwa ambayo hayawezi yakabadilika.
So Habubu anasema kwamba wengi wa vijana wajitose ulingoni kama viongozi ama kama wapiga kura.
Yeah. Kwanza lazima ukuwe na kura.
Aha.
Unaona? Kwanza tunaanza ukiwa na kitambulisho, ushike kitambulisho, ukuwe na kura. Ukiwa na kura, mission yetu ni moja. 2027 tunapoenda kupiga pale, tunang'oa wale, tuweke vijana.
Aha.
Na sasa hivi vijana wapo wengi ambao wanahitaji. Ukiona mwenzangu hapa pia ni kijana ambaye pia anahitaji kiti. Kwa hivyo yupo tena mwingine yule ambaye hatujui na yule ambaye tunajua.
Kwa hivyo hapa pana tatizo, Jason. Manake na nahisi kwamba jinsi Habubu anavyosema hii kura si ya kupigia tu viongozi, bali pia tunahitaji baadhi ya vijana waweze kujitosa kwenye uongozini. Na basi ikiwa hatuwezi ama tuna uwezo wa kuweza kupata nafasi ya viongozi ambao wataboresha taifa la Kenya, basi tunaelekea wapi kama taifa? Manake hebu tumzungumzie kwa mfano Rais William Ruto. Tunapozungumza kuhusu tunataka kiongozi mpya, tunataka kiongozi ambaye atailinda taifa, ataiongoza taifa vizuri. Na je, ni nani yule ambaye hivi sasa tuko 2025 tukiangalia tu mbele tunaona kwamba huyu ndiye atakayeongoza taifa? Mimi kwa sababu anavyosema hii kura itasaidia kuweza kuleta kiongozi tofauti, kiongozi wa busara na wenye hekima na atakayetumikia taifa. Na basi ni nani ambaye sasa hivi tunapozungumza sasa ataweza kuiongoza taifa kadri ya matakwa ya mwenyeji?
Asante ndugu, unajua siasa ya Kenya sahii iko complicated sana. You know those politicians now they are mocking us. Wanasema we can't be partyless, we can't be leaderless, we can't be voteless. You see, already now wanafurahi, wanajua wasee ni tuna make two noise on social media, lakini ikifika kwa actions, we are not acting.
Aha. Aha, aha.
So sometimes tutaanza ku change the perception yenye walikuwa nayo. Unajua after demonstrations we changed the perception of this country and we changed the politics of this country. Lakini sasa venye imefika hii time ya voter registrations na wameona ya kwamba the turnout is low, so wanasema these people, they're just making noise and this will make those guys wakuwe na Wakuwe na ile kiburi.
Get back to the office. Aha. Indeed.
Juu wanajua vijana kuna kitu wanaweza fanya. And I want to tell young men and women in this country, if we mess with this opportunity, my friend, forget about change. Forget about change. Because if we want to implement our policies, first of all, we need to have numbers. If we want to fight these people, we must get to the system. We must fight them within the system.
Do you think this is the only opportunity we have to change?
This is an opportunity because if we elect so many MPs to end the parliament, tuko na senators, tuko na MCAs, you have powers to implement your own policies, you have powers to act. No? You can do what you like. You can make changes within the parliament because now you are the majority in the parliament. No. But when you decide to fight while outside, si ndio tunaumia because tukienda kwa streets, si ndio tunauliwa, wase wengi ndio wanaumizwa, so there is no change.
All right.
So, yeah.
Na kuzungumzia kuhusu hiyo story ya change, all right? The first maandamano ya Gen Z ilionekana nikaona kwamba taifa linabadilika na viongozi wenyewe wameanza kuhisi ile nia ya kuweza kubadilisha serikali. Hivi sasa unazungumza kwamba this is the only change we have. Earlier on we discussed about the Gen Zs, of course, going to the streets and of course protesting about bad governance was also one of the only ways we had, of course, to change the government. At this particular point in time, unasema this is the only chance we have. What if it fails?
No, demonstrations, they can bring revolution, which is good, to break the circles, with the political circles.
All right?
Ingesaidia. But now we have come to realize that however much you demonstrate, na hamuna numbers parliament, hamuna numbers kwa Senate, because remember those are the two houses zenye zina make policies, zenye zina amend laws.
Did? You're right.
So if you are not there, my friend, who will speak for you? So it is our time. We register as voters as many as we can. We vote for our own youths. And I want to urge all youths, msiogope kuja kwa race. Register, vie for, go for MCAs positions, go for MP positions, go for Senate positions. Number one, sasa hapo tutajua venye tutafix.
Did?
Lakini if we secure those positions and become the majority in both houses, my friend, I think we can change this country. We can change this country.
Habuba, thank you so much for those lovely words, of course, changing the country.
Yeah.
And this is the perception of everyone that wants to change the country as well. Habuba, kwa mpigo tu tukikaribia kumaliza awamu ya kwanza, changing the country, in what aspect are we speaking about? Of course, tukizungumza historia ya changing the country. Jason pia amelitaja na nimeona pia kana kwamba tunasogea vizuri wakati ambapo kila mmoja anataja tuhusike kama viongozi kwa viti mbalimbali za uongozini hapa nchini Kenya. Lakini tunapozungumza unahisi kwamba kuna hizi nafasi za kuweza kuwapatia Gen Zs ama vijana nafasi za uongozi, na japokuwa tunasema kuhusu kubadilisha taifa na misingi yake dhabiti, je, pana hizi nafasi ama bado tutalemazwa? Na kile ambacho kitatoa katika ulimbwende huu ni kuweza kusaidika hasa kwa kupiga kura.
Unajua, jambo la kwanza, unapotaka kushinda ama mnapotaka kushinda wengi, lazima pia na nyinyi mkuwe wengi zaidi ya wale. Kwa hivyo vijana wakiingia katika uongozi wakiwa wengi, tukianza kwa MCA, wabunge, senator, governors, sisi ndio tutakuwa na say pale ambapo tutakuwa na nguvu ya kubadilisha.
Katika uongozi.
Ikiwa kama mtu hataki kufanya yale matakwa ambayo ni ya wananchi, tuko na nguvu ya kumbadilisha kwamba hatukutaki. Lakini ikiwa kama namba yetu itakuwa chini ama idadi yetu itakuwa chini, inamaanisha bado tutashindwa. Ila kuna tumaini sana ama kuna tumaini kubwa sana kwamba mwaka huu vijana wengi wamejitokeza na wamejiita kwamba tunahitaji kwa nguvu moja tubadilishe nchi. Na kubadilisha njia tu ni moja, kutoka tukiwa wengi, na si tu tutoke tukiwa wengi vile tunaongea wengi kwa mitandao, lakini sasa tutoke na vitendo kwamba nimekuja, ninabadilisha, nimekuja, ninasimama nafasi fulani. Hivyo ndivyo tutakavyoshinda. Lakini bado tukiwa wengi tu pale kwa mtandao na huku kwa ground bado tuko zero, inamaanisha tutafeli.
Sawa sawa. Nazungumza na mwanaharakati Habuba na vilevile Jason ili kuweza kuwaelewa mustakabali wa kitambulisho hapa nchini Kenya, wakati ambapo Rais William Ruto anasema kwamba basi ada ya kuweza kuchukua kitambulisho imeondolewa na basi harakati za uchaguzi wa mwaka 2027 upo wapi hasa? Wanasema kwamba sasa hivi ni wakati ambapo kila mmoja ajitokeze kuweza kupiga kura. Wanasema kwamba wengi ambao watajitosa pale, kura yake ndiyo elimu yake, kura yake ndiyo busara yake, na basi kura yake ndiyo hekima yake. Na vilevile tukikaribia basi kuweza kurekebisha taifa ni kadri ya hii kura. Mpenzi mtazamaji, unatazama Bunge la Wenyeji, tukirejea tutapata mchakato halisi. Karibu tena. Asilimia kubwa ya wengi bado hawajachukua kura, na vilevile pia tukiendelea na mazungumzo haya, na imani kwamba wengi wa watoto ambao tunawakuza wataweza kupata kura, na vilevile pia wale ambao wamehitimu umri wa miaka 18 wataweza kupata kura, angalau yale ya ambayo wenyeji wanaazimia kuweza kubadilisha serikali, kubadilisha taifa itaweza kufikiwa kwa mpigo. Mpenzi mtazamaji, unatazama Bunge la Wenyeji na tumerudi kwa awamu ya pili ili kuweza kuweka paruanja ama kuweka wazi yale ambayo yanaangaziwa saa wakati ambapo mchakato wa upigaji kura coming 2027 inaangaziwa. Japokuwa yale ya ambayo ni ya msingi sasa tumekwisha kuyamaliza kwa awamu ya kwanza, lakini sasa ningependa kuuliza Jason kabla hajafika kwa mwanaharakati, ukiangalia kwamba mpigo wetu ni kuweza kupata wengi waweze kujitokeza, mnasema kwamba hii ndio itakuwa swala bora ya kuweza kurekebisha taifa, na nawezi kwamba watu wasipojitokeza 2027 basi hatutabadilisha taifa.
Because saa hii si wakati wa kuwa mashabiki wanasiasa, si wakati wa kuwa bloggers, si wakati wa kuwa sycophants. Hii ni wakati wa kuchukua uongozi sisi kama vijana.
Na mtu atauliza hivi, iwapo watu wajitokeze wengi na wajitokeze wachache, kama uongozi ulikuwa kuwe mbaya bado utakuwa mbaya.
Because No, if you vote for the wrong people.
2022?
2022, those people, they were running campaign out of PR and people, they were compromised.
All right.
But what I know, after Gen Z demonstrations, wali open mind ya watu wengi. Alafu najua most of the people now wanajua ukweli. Hakuna venye unaweza kuja kama politician unaanza kuwalisha PR au unawachocha nitawafanyia hii. Already they know huwezi fanya.
Informed.
They informed. So kitu wanataka sasa ni implementation, not promises, eh? Because if you see even number one, he keep on promising each and every day, each and every time. Hakuna siku yenye ashaikaa aseme what I have been promising ndio hii nimedeliver. Haja implement. Unaona, kazi yake ni kumake promises. So mi naambia vijana, I'm very sure hata wenye wananisikiza sahii hawana kura. I'm telling you, large number of youth sahii hawana kura bana.
Ushawajua. Kweli kweli.
Tuende tushike kura because this it will only happen in the ballot. Si mambo ya social media, because getting those guys out of office, it requires strategy. Na strategy ni kuchukua kura na kupiga kura na kupiga watu ambao wanafaa. Si bora viongozi ama politicians. You vote for someone who has a ideology, who has a friendly policy, who has vision to take this country to the next level.
All right. Wenye hawana kura wakiulizwa sijui wanasema nini, lakini we said, Habuba, we said when you become lazy and lose your ID, to eradicate the culture of losing and replacing, we introduced a fee. But because you have requested a waiver, let me go and think about it, or we waive it. You have put me in a dire situation, telling me to remove the replacement fee so that you can vote for me. That's tempting. Of course, hiyo ni kauli ya Rais William Ruto alipokuwa akizungumza. And of course, now the announcement is expected to ease pressure on millions of Kenyans, particularly the youths who rely on national IDs to access government services, employment and register as voters. Tutabadilisha kauli hiyo namna gani?
Badilisha kauli hiyo, ni sisi tu vijana tuchukue maamuzi yetu. Yeah.
Kura hii itasaidia kuweza kumrudisha Rais William Ruto mamlakani?
No, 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 no. Kuchukua kura, sisi tunachukua kwa madhumuni yetu kwamba tunahitaji tuchague uongozi ambao ni mzuri.
Lakini sio kwamba tunachukua kura kumrudisha rais, kwa sababu sisi tumechoka na uongo zake. Like my brother hapa amesema a lot of promises zenye amepeana. Like where I come from, alipromise kupeana count watu wa Kuria akiwa deputy president. Saizi amekuwa president, awamu yake ndio inaisha, hajapeana. So do you expect youths from Kuria land wachukue kura wampigie arudi eti kwa sababu ameweka kuchukua ID ni free? No, we can't do that.
Kwa hivyo sio uongozi bora, ni kuweza kuwaondoa baadhi ya viongozi ambao hawawajibiki.
No. Tuondoe, not baadhi.
Aha.
Wajua anasema kwamba kuna msemo sisi husema ukisha kanyaga maji hata kama hujayanywa ushakunywa.
Aha.
Ni kwamba ni kuchukua ID tuondoe, sio baadhi, tuondoe uongozi wake wote. Alafu sisi kwa vitendo na kuchukua jukumu tuweke wale viongozi ambao tunawataka wao. Lakini si kwamba yeye tena tumpigie tumrudishe. Kama hajatekeleza kwa wakati huo wa sasa, kumaanisha kwamba pia hatatekeleza hata tukimrudisha. Tukimrudisha sasa ndio atafanya the worst. Ndio atafanya mesi ambazo ni kubwa sana. Yeah.
Sawa sawa, nafikiri kwamba tunaomba sana asifanye hiyo mess ambayo unasema ama wasifanye. Hebu nieleze wewe Jason, tunapozungumzia kuhusu kauli ya kuwarudisha viongozi, ni baadhi ya viongozi ambao tuna target ama tuna target uongozi bora hapa nchini Kenya.
I think as things are standing now, tunataka uongozi bora. Tunataka watu ambao wanaelewa wananchi na chenye wananchi wanasema ama wanataka, because tunachagua watu ambao wakienda kwa ofisi, baada ya kufika kwa ofisi they abandon their responsibilities and they start following their desires. Unajua hapo sasa ndio inakuanga na shida.
Yeah?
Unachaguliwa, ukienda ufika kwa ofisi unaacha responsibility zako. So unaanza kufuata vitu zenye zinaweza kunufaisha. For example, unaanza kuiba. Pesa ikitoka ya kujenga barabara ama hospitali unapita nayo. Kazi yako sasa wewe ni kucut deals. Unajua most of the leaders wenye tuko nao sahii wamegeuka, wamekuwa mabrokers. They are no longer leaders. They are cutting deals in those offices.
Indeed.
So we want to get rid of those guys.
All right. Getting rid, of course, will take so much strength from you guys to make sure we have a stable ground as far as the government is concerned. Now, this means that citizens will no longer pay to replace or lost or damaged national IDs. Then, coming 2027, of course, after the elections, we'll get back to the same, same line. So where are we heading as a country?
So we are heading in a wrong direction as a country, and we are citizens, especially youths. Because now these are our moment, This is our time. If we mess up with our time, the incoming generation will still blame us because we had the opportunity to change this country. Na tulikataa, tukapuuzia. So the best thing we can do, sahi, we should not listen to those politicians. Wametuchocha for so long. Wametuambia uongo for so long. Hawaja implement any serious agenda yenye ina favor youth. Na ukikumbuka most of the presidents when you are make change, they were youths. Actually, when you are at your prime stage, you can make tough decisions compared to someone mwenye ako 50s. Huyu hawezi fanya vitu zenye a youth anaweza fanya, especially number one. So ukiona mtu kama Ibrahim Traore in Burkina Faso, because he's a youth, he understands the real situation, what youths are going through. Because say most of the people, we have so many graduates from different institutions, lakini hakuna job.
Indeed.
Na sahi we are busy employing people wenye wangekuwa wanatu employ. Because let me ask you, as a mtu mwenye uko na five senses, employing someone with 70 years, and you are 25, you are jobless. What is wrong with you? Why should you wake up in the morning, you go and employ people, and yet you can employ your fellow youths who can create avenue for you? Unaona, sahii ukinipigia kura sahii, circle yangu itakuwa ya vijana who are graduates. Those people, I will create employment. I will empower those guys. Empowering one youth, umeempower the whole homestead.
Empowering two youths from the same village, umeempower that village. Compared yenye unaweza empower mtu mwenye ako 70s. Let me ask you, if we vote someone mwenye ako 60s, that person has a family. Ako na watoto wenye wamemaliza shule. So the first thing yenye atafanya ni kufix his own family.
Indeed.
From there ndo sasa aanze kujifix ye mwenyewe. Eh? Lakini we kama kijana, obvious circle yenye uko nao ni vijana.
Indeed.
Una understand living without a job, being jobless after graduation, you have really invested in education, you understand the situation back at home. So hakuna venye unaweza cheza na hiyo opportunity. And unajua ukiwa elected as a leader, unajua that is a, umepewa inaitwaje, kuna term fulani hapo yenye naweza sema you need to appreciate those people by actually working and delivering.
Indeed.
Sio eti unaichukua sasa eti ulikuwa smart, ulicheza pondi ukawin hiyo election. Hapana. So as young people, kindly, the only person mwenye anaweza wasaidia ni kuchagua your fellow youths. Those are the people who listen to you, who understand what you are going through. Not our wazee, they don't listen to us. Because maisha yenye waliishi huku kitambo si yenye tunaishi sahii. Kitambo 1000 ilikuwa na value. Sahii unapata 10K ukienda super kubuy vitu unarudi kama kuna do. So times changes. So the only people who can actually bring change today, they are youths. Because we are the one living the current situation, ndio tuna understand. Hakuna venye unaweza sema sahii umechaguliwa. Obvious ukichaguliwa utachukua kijana mwenzako mweke secretary kwa ofisi, umfix akuwe your PA. Ukishamfix na yeye pia ana create avenue for other people. Hiyo sasa tuna make hiyo ni employment tunafanya.
Indeed.
Alafu tunaendea vitu inaitwa localization industry. We impress locally produced goods. Eh? We don't keep, we cannot rely on importing things that because we have so many brains in this country who can make actually some things, eh? Who can manufacture things. But the reason why things are not working in this country, because these leaders, they choose to import things so that they can cut deals. Unaona? On our own expenses. Tuna pay tax, but they cannot actualize that tax into development. Eh? Let me ask you today, because Gen Z, we are planning to build our own hospital. Eh? We are going to contribute more than 4 billion. 4 billion, si Gen Z wote wamecontribute. Imagine tax yenye inalipwa Kenya. Ni how much? If they could actualize that taxes into development, say we could be among the first world countries in the world. Lakini because of their own selfishness, where that they, let's make these people poor. The reason why these people, they want to govern this country the way they want, they are subjecting our youth into poverty.
All right. Who will chair these projects za Gen Z?
Eh?
Nani atazichair? Nani ataziongoza?
I think they are coming up with a strategy and a well-organized program.
All right.
And it will actually, itaenda successful.
Prayerfully.
Yeah.
Wacha tuombe kwamba kila kitu indeed we are hoping for the best na isiweze kukorogwa hata kidogo, si ndio?
We are hoping for the best. Yeah. Yes.
Aya, Habuba, who has the numbers now? As we speak, of course, kuna ile element ya nyinyi mnataka kuweza kuingia kwenye uongozi, kila mmoja ajitose na pia kura itaweza kusaidia sana. As we speak right now, who has the numbers? Na japo kwa kama kunaweza kuwa na tatizo ya kuweza kuingia kwenye uongozi, but ukiangalia tu hapo unasema hapa kuna wale ambao tutawapigia kura hata kama si vijana.
Okay, unajua mimi nitasema kwamba the question is not about who has the numbers, but who uses them wisely.
All right.
Yeah, because kusema kwamba numbers na you are doing injustices, utakuwa unasaidia nini? So the only thing, youths have the numbers, eh? If youths have the numbers, we have that potential ya kuchagua wale watu ambao wako powerful, wako energetic, akili yao inasoma vizuri na nchi itaendelea vizuri. Unaweza kuwa na namba, lakini what you are doing totally wrong. Yeah.
Alright. Kila kiongozi ambaye tunahisi kwamba ni kijana na anaweza tawala nchi na vile vile pia tuweze kumpa nafasi ya uongozi. Hali kadhalika wakati ambapo tulikuwa tuna embrace hizi stories za Gen Z na vijana kujitokeza, tulikuwa tumeona wengi wakijitokeza na wakasema kwamba vijana, tafadhali sisi tuamini tunaweza ongoza taifa.
Halikadhalika wiki chache baadaye, miezi kadhaa baadaye, tukaona wamejitosa na viungo vya serikali, ikiwemo wale tulikuwa tunazungumzia kama Kasmuel McOure vile vile na wengi ambao wamejitokeza kina Morara na halikadhalika, ikawa wazi kwamba Gen Z ama vijana hawapo ready kuweza kuitawala taifa.
No, at this time vijana wapo tayari sana kila pande.
Walikuwa tayari, lakini sasa wakanunuliwa.
Tusionge, wajua kuna wale ambao ni used materials, nitawaita hivyo, lakini kwa kipindi ambacho tupo sasa hivi vijana wako kila sehemu.
Alright.
Unaona, kwa mfano tukiongelea sasa hivi Nairobi County, Nairobi County hatuhitaji tena watu ambao tumezoea kuona wenye hawajatufanyia kazi. We need fresh minds. Like, allow me,
Hebu nitajie fresh minds ambao wamejitokeza sasa hivi ambao tunaweza wataja ni wapi hasa?
like in Nairobi tukiongelea kwa kiti cha ugavana, vijana wote na wakazi wote wa Nairobi tunahitaji tu mtu mmoja, kijana mmoja ambaye anaelewa, ambaye yupo ambaye anaelewa masilahi ya Nairobi, Dr.
So tunahitaji hayupo kufikia sasa.
Benny Ngigi ambaye anataka kiti cha ugavana.
Alright. Amekuwa hapa ndio.
Unaona, that is the only person mwenye atasikiza, atakusikiza, atasikiza mama, atasikiza baba, atasikiza vijana wa mitaa, wale wa mama wote. Sio mtu ambaye atakuja kuondoa kile ambacho unatumia kuwakishia moto. Lakini instead ya kuharibu biashara za mtu, unapaswa umwelekeze kwamba hizi biashara tufanye njia fulani ndio ukue. Unaona? Kwa hivyo hatuhitaji material zenye zimekuja zikaharibu zingine.
Indeed.
No, tunahitaji fresh mind.
All right.
Na hao vijana wako all over the country.
Okay.
Na ndio maana tunasema kuna potential ya kwamba mambo itakuja ikuwe vizuri coming 2027.
Sawa sawa. Kauli yako ya viongozi kuweza kujitosa ni nzuri sana na nahisi kwamba umemtaja anayewania kiti cha ugavana vile vile. Pia ningependa pia Jason, sijui kama wewe pia unasawia, yeye amelitaja tu moja na tuko na 47 counties. Wakati ambapo vijana hawa wameanza kuwika sana, ndiposa sauti zao zinaanza kuzimwa na wanaanza kuteleza polepole, na inafika wakati ambapo hadi wananunuliwa. Kufikia sasa, kijana akijitokeza na aanze kuwa na mvuto zaidi na mpigo zaidi, hapo ndipo mambo yanaanza kwenda mrama.
So we forget we are dealing with politics. Unajua hii ni siasa. Na wanasiasa they are very petty. Unajua we as a common youths, ama innocent youths, Kuna jamaa huku yeye amejitoa muhanga, anapigania wasee.
Okay.
And you know he's fighting those big niggas, And we know how they behave. So those people, they will create propaganda because we understand these politics.
Indeed.
Wata create propaganda, waanze kuchafua huyu msee ama waanze kufanya vitu zenye zinafanya anaonekana yeye ana champion interest zake, si za vijana, ashawa abandon.
Indeed.
So na hivyo vijana wanamgeuka.
Indeed.
So the best way we can do, we as youth, we should remain focused, And we should not allow these politicians to control our affairs. Now we are our own custody to manage our own affairs. So if a youth comes out and declares is going for that seat, and that person is genuine, whether ama without money, support that person. Because we have seen so many people being elected into MP positions, MCA positions without money. And they want to tell you, 2027, it will be the most expensive election that haijaionekana in this country.
All right.
Because the people who are running the current politics of this country, wameifanya itakuwa more expensive. You can imagine someone is actually giving out 10,000 daily, 10,000 daily.
Indeed.
If you calculate 10,000 daily per week, that person has really spent more than over almost a billion. Yeah? Then when it comes to during campaign, you know how they behave.
Indeed.
They will give out a lot of money to compromise people. But we as youths, we have numbers.
Indeed.
My plea is, can we actualize those numbers into real voters?
All right.
Yes, we have numbers. So what if you have numbers?
What if?
If you cannot translate those numbers into voting, once if you vote for your own people, then work in that system.
I'm telling you, they are going to make the friendly policies. They are going to consider your expectations. They are going to run your own affairs. And you will be able to manage those big niggas who have been running this country out of PR.
Okay.
Yeah.
Gachagua anasema, Habuba, many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am very experienced politician who has delivered to presidents. Matiang'i anasema, there's no position without Matiang'i, maturity and perspicacity. Gachagua, Kenya is bigger than Wamunyoro. Embrace, don't isolate. Kwa wale wote ambao wanawania kiti cha urais, tupishe nani?
Hakuna mtu yoyote mwenye tunahitaji hapo.
Aha.
Yeah. Ikifika 2027 sisi vijana tunajua yule ambaye tutakayeweka.
Aha.
Lakini wajua jambo ambalo Wakenya tunasahau ni kwamba yule nyani alikuwa Aberdare ndiye aliyehamu usiku akakuja Kakamega. Kwa hivyo hatuhitaji tena. Gachagua alikuwa, alifanya nini? Matiang'i was there, alifanya nini?
Indeed. Kwa security alisaidia, na kwa education.
Sasa kwa nini sasa kwa nini warudi? We don't need them. We need a fresh mind.
All right.
Na ndio maana nimetumia nyani aliyekuwa penye yule uliyeona mchana ndio huyo tena umemwona usiku.
Aha. Aye.
Ni makazi tu aliyebadilisha kwa kupita chini usimuone.
Okay. Tukimaliza mazungumzo haya sasa.
In addition to what Gachagua said, that's is a joke of the day.
Okay.
Because I remember during swearing in, he said, freedom has come.
Aha.
That's what he said, Kasarani.
Aha.
Freedom has come. Has come.
Let's go.
So now, the same same people he was championing for, that freedom has come, sasa ndio amegeuka. We are feeding these people with a lot of attention.
Indeed.
So to some extent, wanatuona si kama ni mafala. Because if Gachagua today angekuwa impeached akuja kwa wananchi, we just assume him. Eh? We don't feed him with the attention, because you remember during demonstration, this is the same guy mwenye angeamka 4 anaingia kwa ofisi anakuja kudeal na vijana. Alafu sahii is the person mwenye amejifanya Yesu, ati ni malaika. Ni nani hamjui? Nani ajui huyu jamaa mambo zake? So sahii we should not feed that person with any attention. Yeye sahii wapigiane simu. Me I do wonder, Gachagua anakuja kwa anasimama kwa gari, anaanza kusema, "Wewe William Ruto, wewe mwizi." Ako na namba ya William Ruto, achukue namba yake.
Wasemeza amwambie kwa text.
No, achukue namba yake, si ako kwa gari, amcall, tukisikia wewe kwa microphone, amwambie, aanze kumwambia hizo mambo, "Wewe William Ruto, wewe mwizi, wewe muuaji," amwambie. Si eti anakuja kutuambia, because why are you telling us? Because huyu jamaa, he was your friend na mnajuana. Are you sure sasa William Ruto akipigia Gachagua simu achukui? Tena anachukua, my friend. So these people, they're just playing with our mind. So someone like Gachagua should not play with our feelings.
All right. Sawa sawa.
He was given opportunity, but because of his own self-interest, so he messed it up. So he should handle his own mess with his friend.
Kabisa.
So sisi hatuhusiki na with their enmity. Hatujui penye walitoana na penye wanaelekea.
All right. Jason, kwa sekunde tu chache kabisa, kauli yako ya mwisho kwenye runinga.
Yes. Kauli yangu ya mwisho, au vijana wenye mnanisikiza, kindly, kama una kitambulisho, go and have ID.
All right.
The next step, register as a voter. The only thing that you can do for this country, register as a voter along 2027. Come 2027, we will elect people who will pursue your interest, who will champion for your friendly policy.
All right.
Si au mabroka.
Si mambo mengine. Sawa sawa.
Yeah.
Thank you so much, Abuba. Maneno yako ya mwisho tafadhali kwa sekunde chache zaidi.
The call to action, free IDs, fair voter registration, and justice for forgotten communities are not favors their rights. Let us unmask lies, inject truth, evangelize justice and reform system. And lastly, the 2027 election must not change leaders. It must change the system itself. Thank you.
Sawa sawa. Asante sana kwa kauli zenyu na nashukuru sana kwa kuweza kutenga muda. Nafikiri kwamba The vote will count. Ndio.
Vijana wachukue kura.
Vijana wachukue kura kabisa.
Kindly, vijana wachukue kura.
Ninashukuru sana, wachukue kura na nafikiri wamewasikia. Ndio sasa hivi wanatafuta portals, umeona?
Hapana, vijana wachukue, hawana kura.
Hawana kura. Sawa sawa. Asante sana mpenzi mtazamaji kuganda nasi. Ikiwa ni vizuri tunazungumzia swala la kura na vile vile kitambulisho, tafadhali tucheze kama sisi, angalau tuweze kula. Mambo si mazuri hasa hapa kwenye taifa, lakini ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba tunarekebisha yale ambayo ni kama doa hapa nchini Kenya. Iwapo ni kiongozi wa taifa, iwapo ni mwakilishi wadi, bora Kenya ndio isimame na ichukue nafasi ya kwanza na tusonge mbele kama taifa. Asante sana Jason, asante sana mwanaharakati Habuba kwa kuweza kutenga muda na tumeangazia. Iwapo kuna yale ambayo hatujaangazia, basi kumbuka tupo live kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na website, na pia TikTok, Instagram, tupo hewani ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya yanadhibitiwa. Mwelekezo wangu amekuwa King Dantimax, wale wote waliofanikisha hafla hii ninashukuru sana. Tupatane wiki ijayo tukiangazia mambo mengine yanayokufaa. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji.